Sio hiyo. Green screen, green screen, green screen effects. Ya ndio hiyo. Guys, nataka msome hii. It is not me. Guys, I want you to read that, eh? Musome, mkishasoma muniambie. Toa namba. Ndio hiyo. Don, advise that small girl to focus on her life. Janabi, nilipata hii text time tulikuwa na kudibia hapa hivi. Don, advise that small girl to focus on her life. Janabi ni mtu wa wasichana wengi. He had almost two kids in my area, and the last one he was arrested for keeping a minor of about 16 years in his place. And her aunt negotiated with the family and chief akaachiliwa. Thereafter akaendelea na bodaboda pale Holo, but smashing ladies left, right and center. Eh? So advise the girl, she's still young.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Janabi anakanya kwa nani na kwa TikTok gani? Sisi tunangoja Janabi adungwe kisu, tutaenda kumwokoa kwa Cindy. Kuna watu wanasema sio MC Chris anataka kuuana. Where anataka kuuliwa? Where are you guys getting these informations? Where are you guys getting this information that MC mtu anataka kuwa MC Chris? Yaani TikTok imefika paka penye sasa unataka kuuana. Mnataka kuleta content ya kifo sasa. Like, I don't get it. And I want to tell Amel, bro, wachana na hizi story. You have a lot to deal with. Wacha kuingia kwa hizi story au sijui kuna mtu anataka kuuawa, ni itakuletea shida. Itakuletea shida. Achana na Chris wewe. Enda shule kwanza, pata akili, ujifunze tunasoma nini. So I want to tell Amel, hizi story unasema sijui kuna mtu anataka kuua Chris, achana nayo. God forbid something happens to Chris. So Amel, you have a lot of problems to deal with. Concentrate na shida zako. Wacha hizi story Amel, itakuletea shida bure. Itakuletea shida bure and you will not like it. Trust me, you will not like it. Achana na hizi story, concentrate na shida zako. You have a lot of problems to deal with. Huh? Sasa mbona mtu auwe Chris? I don't get it. Why will someone be interested Chris amalizwe? And Amel, where are you getting those stories? Umejua hizo, umejua unaweza itwa explain utajipata kwa noma. Unaweza itwa explain kitu unaweza jipata kwa noma hata yenyewe hujui. Story ya vifo, you should never joke with you. You guys joke a lot. Utaulizwa, okay, umesema sijui nini nini, okay, tuambie, unajua mwenye anataka kumua, tuambie, na wewe ndo utajipata kwa noma. What is wrong with you people? Munaleta tu stories za ushenzi TikTok. Kama huwezi leta story bila evidence, then kaa kando. If you cannot bring a story or an issue here without any evidence, then kaa kando, don't even talk about it. Mambo maya. Don't even talk about it. So, God forbid kitu ifanyikie MC Chris, hao watu wote wenye walisema mtakuwa involved. Hao watu wote wenye walisema oh sijui nini nini, you guys will be involved. You guys will be involved. Stop spreading rumors and stop climbing kwa platforms kusema. Hata we Peter Kioi, wacha kusema sijui nini nini, oh sijui you are next, sijui nini. Hizi vitu zitawaramba. Zitawaramba.
Zitawaramba, and the moment zimewaramba, you guys, you will not like it. Hamjaipatikana na kesi kubwa kubwa ya TikTok. Muulize, I wish Chira was alive. Kesi yenye ilipata Chira ilikuwa ni kesi kubwa ile ya Kibera. Na mtu mwenye anaweza sema tena umuhimu ya kesi, Kola anaweza explainia, cause Kola alipelekwa kotini. He knew what was ahead of him. Akaongea na mwenye kesi akadrop kesi. Usiai tamani kushikwa na kesi uende kotini. Usiwahi tamani kushikwa na kesi uende kotini, and especially kesi yenye utakuja kushindwa nayo. So I want to tell these people are saying sijui kuna mtu anataka kuwa MC Chris. You guys, achanaini nayo kabisa. If you do not have any evidence, don't talk about it. And if you have evidence that someone wants to finish MC Chris, take it to the police. Utakuwa umesaidia MC Chris. Ndo ni address hata Kioi, nimwambia Kioi, cause hata mimi nilisikia Kioi akiambia MC Chris is the next Chira. How? Where did Kioi get all these informations from? Evidence iko wapi that mnajua mwenye aliua Chira? Si mpeleke evidence kwa polisi. Guys, we are tired. Allow that boy to rest in peace. Na mimi hata mtu mwenye niko na issue naye ni Shosha Chira. Why can't you stop these people? Why are you entertaining DCIO kukuja kuleta vitu za ujinga? Paka, wait guys, DCIO ako na authority gani ya kukuja kuonyesha postmortem ya the late Chira? Who gave her that permission? Is she a family spokesperson? No. DCIO, you have to stop it. Guys, hata nyinyi watu wenye mko kwa comment section ina blame. Muna encourage hizi topics kwa comment section huko. Kwani Shos Chira ameongea? Ukifungua masikio vizuri utajua ninaongelelea nini. Usikuje tu kujump hapa, kwani Shos Chira ameongea? Comment section, nyinyi ndio muna encourage hizi discussions pale chini kwa comments. Mkisikia mtu ana discuss, oh, tunataka sijui nini, watu wanaleta topic kwa guest, sema drop, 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 ama mweke crying emojis live ianguke. Mweke crying emojis live ianguke. Hakuna mchango gani inatoka ya Chira sahi? We are done. Tulikuwa tushamaliza. Tulikuwa tushamaliza. Tulikuwa tushamaliza. So allow Chira to rest in peace. Allow the spirit of Chira just to rest in peace. And again, wale watu wenye wanasema sijui wanaua, wanajua mtu mwenye anataka kumaliza Kioi, you guys go report to the police. Efi mambo. You guys go report to the police. You guys go report that to the police. Because God forbid if something happens, God forbid, and I'm saying God forbid, if something happens to MC Chris, hata kitu kimfanyikia tu kidogo ama sijui nini, atakuja kutaja majina hapa. Sasa jina yenu ikitajwa, mtaenda kusema nini kwa polisi? No, Chris, yeah. Mtaenda kusema nini? You guys stop it. And I'm telling Amel, kind of, Amel, wewe ni best yangu, you have a lot of things to deal with. Achana na hizi story. Hizi story unaleta stories za ajabu, achana nazo. Achana nazo. Achana nazo kabisa. Me, I will always tell people the truth. I don't care whether you don't like me, you dislike me. Me, I don't care. As long as you're not feeding me, why would I be interested kujua sijui unaniongelea nini? I won't. And that's why most of these people disagree with me, because they don't like, wanataka kutrend na stories za uongo. They want to trend na stories za uongo. Many of these TikTokers are so possessed na viewership. Viewership na gift imeingia kwa akili yao, yani imeingia tu kwa akili tu vinoma. Haiaminiki kabisa. Yes. Haiaminiki. Yani tunataka kuleta story, oh, nataka kuwa na 804 viewers, nataka kuwa na 3000 viewers, nataka kuwa, the moment mtu ameona hapa juu ni 5000, mtu ana chizi. The moment mtu amefunga live ameona 5000, ana chizi, analeta hata vitu yenyewe hata kuna. Petty mbokas, petty mbokas.
To an extent now we are disrespecting families. To an extent now we are disrespecting the dead. To an extent now we are bringing fake story that people want to be killed. And those stories are just fake. Those stories are just fake. Mwachani na Chris. Chris, unajua kuna watu wako tu na vitu za ujinga. Chris amemaliza kwa tuko, Chris amjuzi amefanya event fiti sana ile ya Kaluma huko nyumbani Othaya. Ilikuwa Othaya, ilikuwa ni Nyeri. Juzi wamekuwa JCM, he did a very good job at MC. Utapata kuna watu tatu wapendi hizo vitu, wanataka kuanza kumdistract na kumharibia jina. When someone is thriving through good ways, support that person and pray for that person, clap for them, because when your time comes, they will also clap for you. So mwachane na Chris tafadhali. Mwachane na kijana mwenyewe. The same way ninawaambia mwachane na Mwiti. If you have any evidence that Mwiti aliua Chira, peleka evidence kwa polisi. And I will tell you people again, if you have any evidence that Mwiti killed Chira, peleka evidence kwa polisi. It's enough. Enough is enough. We gotta stop this stupidity. We gotta stop this stupidity, kukuja kwa accuse tu watu kwa vitu za ujinga. Na MC Chris amefanya nini? Mimi sitarudia. Mnakuja kwa accuse watu tu kwa vitu za ujinga, things that do not even make any sense. And I'm like, muna benefit aje juu ya hizi story? Inawasaidia na nini? Inawasaidia na nini hizi stories? Just opening a live and say, oh, Mwiti, you killed Chira, to get viewership, to trend. And I'm telling Kioi, Kioi ni best yangu. But be very careful with words that come out of your mouth. Be very careful with some words that do come out of your mouth. Niko na evidence ukitusi Msomali. Huyo nitamtusi because that lady, huyo nitamdisrespect. That lady pia alikuja akani accuse na vitu za ujinga, alisema mimi ndio nilikuwa nina spread news za bibi ya Kolo. So mwende mumwambie. Pretty woman disrespects herself in these platforms, looking for attentions that are not even there. A woman who is her age, she's supposed to be uniting children. We are her grandchildren. That woman first disrespected me mbaya sana kwa kusema nilikuwa nina spread hizo nudes za bibi ya Kolo when she didn't even have any evidence. So mkikuja hapa na hizo stories zao, mimi nitawablock. So I want to tell Amel, Amel, lenga hizi stories za MC Chris. Unasema unajua sijui kuna MC Chris anataka kukufa, sijui kuna mtu anataka kuwa MC Chris. Toka kwa hizo story. Itakuletea noma bro, because I know you have a lot to deal with. Sort your matters first. Shughulika na vitu yenye inakusumbua. And Kioi, achana na hizi story yenye pia unasema sijui kuna mtu anataka kuwa MC Chris and stuff like that. And then there's a girl here anasema sijui ati sijui Kioi alikuwa aliua mtoto wake, sijui ako na evidence. And if you have all this evidence, why can't you take all these things to the police? Why can't you take all these things to the police? If the girl is here in Kenya na kuna hizi evidence zote sijui against Kioi, why can't these issues or these matters be taken to the police? Because walikuwa sha report. Why can't the police now investigate these matters? Why can't you be told that police wana investigate matter? Hey D Martins, how are you? Mbona tusisikie watu wameitwa wameulizwa maswali, ama tunataka tu kutrend na hizi vitu hapa TikTok? Ati Kioi alinyonga mtoto, like I don't know. Like hizi story unasikia tu, like they are just funny. Yeah, some things yes we shouldn't ignore, but unasikia stories zingine tu up, like they are just so funny. They just like some things just don't make any sense. Yes, watalia, watatulia na watalia. Ile siku tu kesi itashika tu mtu vizuri TikTok. Ay, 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 wallahi billahi mutalia. Because you are coming up with things that do not even make sense. Thank you, Maria.
You're coming up with things that just don't even make sense. You gotta stop it. We gotta stop it. We have to stop it. Enough is enough. Hey Jack, hey, mambo dogo. Enough is enough is enough. Na nili address issue ingine asubuhi tena ya King Master kutusi Githaiga na stori zake za HIV. King Master, now I'm even warning you on behalf of Githaiga. Dare do that again and see what will happen to you. Dare troll Githaiga na issue yake ya ugonjwa and see what will happen to you. Do that. Fungua live. Mtusi venye ulimtusi na hiyo issue yake ya hiyo condition yake. Sitaki hata kusema ugonjwa. Let's call it a condition. Dare do that again. Uone kitu itakufanyikia. Hata Vivian atakuokoa. We have to respect people living with HIV and AIDS. We have to love them because we have accommodated them in our families. They are our friends. They are our colleagues. They are our clients. Afadhali siku hizo kupata ukimwi kuliko kansa wewe. Let me ask you comment section. Wakisema upewe AIDS na upewe kansa, utachagua gani? Let me use the word God forbid. Upewe AIDS na upewe kansa, utachagua gani? Rose kidogo. Yes, hata mimi nitachagua. God forbid ati nakuja, mimi nitachagua ukimwi. Unaona? Because watu wanaishi nao, watu wanaishi nayo, wanameza madawa. And the good thing is kitu unajua, like all over the world watu wamekuwa kifight stigmatization, and I think we've reached a point whereby watu wanasiku hizi wanajitokea now. Yeah, the big C is deadly, mamas. Umejua sasa tumefika a point whereby siku hizi watu wanajikubali, watu wanakunywa madawa, unaona? Hata nikipata, yes, nitasikia vibaya nini, but utaenda counseling, uambiwe sijui nini nini, ukuwe advised vizuri, usema, hey, with medication you'll be okay. You'll be okay. Hujaona mtu mwenye ako positive na date mtu mwenye ako negative and they are happily married or they're happily in a healthy relationship. Alafu nakuja kustigmatize Githaiga hapa hivi. Wewe King Master, chunga sana. Chunga. Hiyo mdomo yako chunga kabisa. Do that again and you will see what will happen to you. Tusi watu na matusi zingine, lakini wacha kutroll watu na hizo conditions zao za ugonjwa. Let's stop it. And guys, tell Peter Kioi issue zake na Mwiti na stori za Chira waachane nayo. My husband is HIV positive and been happily married to him for 8 years now, and we have kids. Oh my goodness, I got a clap for you. Bless, bless. Anaitwa nani? Anaitwa Cyprian. Let me tag this. Let me pin this comment. Very encouraging. Very, very encouraging. Bless, bless your union and say hello to your husband on my behalf. No. So guys, tell Peter Kioi hizi issue zake na Mwiti na stories za Chira iishe. Mwiti naambia Peter Kioi hapa hivi. And I'm telling people to tell Peter Kioi hizi issue zako, hizi issue nyako nayo na wewe na story ya Chira iishe. Let it rest. And we should never talk about it. And if anybody akona evidence that Mwiti you are linked to anything, waende kwa polisi, because trust me, it's petty, ni ujinga. Na Mwiti, siku yenye kesi itashika hao watu hii TikTok, hao watu watalia. The day kesi itashika tu mtu mmoja tu hivi hivi tu, kesi tu kap, watalia. Trust me, they will cry. People joke a lot in this platform. Aparapapapapa, aparapapapapa, aparapapapapa. Like, we gotta stop it. Na nyinyi comment section pia, you are the people who are supposed to control these things. Ukiona mtu amepanda huko juu kwa life fulani, oh sijui ana accuse Mwiti ulio Chira, Mutume cry emojis kwa hiyo live. If that person mwenye ako kwa guest anasema hizi drop, tumeni cry emojis hiyo live yanguke iende huko hivyo. Because it's high time tunataka cases ziende kwa polisi. Kama unajua kuna mtu ako na evidence juu Mwiti alifanya nini, peleka kwa polisi. We want to see Mwiti being summoned kama ukweli alifanya kitu. Why are you just seated there? Kuna mwingine nasikia sio anasema MC Chris anataka kuuawa. Kama kuna evidence MC Chris anataka kuuawa, why are you coming to talk about it on TikTok? Peleka kwa polisi. We gotta stop all this nonsense. Tunaweza chambana njia ingine tu, cause kuchambana it's fun, it makes TikTok fun, but guys, there are things we can never joke with. And Mwiti, hata we pia ninakublame. The problem with you, you are too good. So anze kwa hata kusue hata mtu mmoja tu. Je, shida yako Mwiti, we pia we na Githaiga Mwiti sijui anga mkoje. Mko na roho ingine, mnakuanga wazuri sana. Hebu jaribu kukwako hata na roho ya hasira kidogo. Sue one of them. Because they're openly saying these things. How long will you take this, Mwiti? So it's trending. Itanyamaza kidogo, after 3, 4, 5 months inakuja tena. This thing will interfere with you, Mwiti, even with your mental state. Hizi accusations inaweza fanya uchizi. They're interfering with your mental health and you don't know. Utasema tu, "Oh, mimi nimezoea nini," but hao watu watafanya uchizi. Either write them a demand letter. Mwiti, you are a lawyer. Write them a demand letter. If you can't go through the waandikie demand letter. At least kukuwe na evidence you want them. Asijue kama Mwiti ametoka hapa hivi. That is what I want Mwiti to do. Guys, hebu share this live to Mwiti akuja hapa. Write them a demand letter. Because hii ujinga lazima ishe. It's high time hii ujinga ishe kabisa. Wacha nimwambie, hata kama atapanda, nataka nimwambie kama wako hapa. Mwiti, if you're here, just say you're here. Because that's the only way Mwiti can deal with these people now. Na umejua kuna main section pia imebebanga watu wengine hata wasikii maneno. Mkiona watu wanafanya ujinga, tuma cry emojis, wacha waanguke huko chini. There's one thing that I want Mwiti to do, or one advice, because enough is enough. Where is Mwiti? Ako wapi? Hebu share this live to Mwiti. Let me have hebu share this live to Mwiti. Watu watano wa 10 wa share this live to Mwiti. Because hao watu wanasema kitu every time. Hao watu wanasema hizi vitu every time. We have to stop. It's enough. It's enough. Guys, hebu share this live to Mwiti. Namtaka hapa tu just 1 minute of his time. 1 minute of his time. So that hizi stories, watu wanafungua platform kudiscuss vitu za ujinga just to get viewership, kutrend na vitu za ujinga. It doesn't make sense. It doesn't make sense. So Mwiti, hata kama uko FYP unanisikiza, write a demand letter. Serve these people. Umesoma law, unaelewa. Serve these people. Enough is enough. Serve these people. And give them some time to respond. If they don't respond, you know what to do. If they don't respond, you know what to do. And I also want to tell MC Chris. MC Chris, these people were climbing platforms kusema sijui wanajua nini na nini. Also serve them. People joke. It's high time tuache hizi ujinga. Serve these people. As long as wamemention jina yako sijui nini nini, serve these people. Serve these people. Peter Kioi ndio huyu. Peter, hii story yako na Mwiti every time kuaccusiana sijui huyu alifanya hivi, Peter, hii story siishe tu for once, like hii story ishe tu. If there's any evidence that Mwiti did something, why can't these things be taken to the police? Let us allow Chira's soul to rest in peace, maze. Let us allow Chira's soul to rest in peace.
Hakuna kitu kama kuanza. People are discussing these things kwa platforms. Na ni nyinyi ndio mumeleta hii story, nyinyi ndio mulianzisha hii story. Ah, kuna tena story MC Chris, sijui mtu anataka kuwa MC Chris. Right now kuna mtu amepanda huko hivyo, sijui kwa live ya nani, sijui mtu anataka kuwa MC Chris. Like, where are these things coming from? Where are these guys? Where are these things coming from? Kama mko na evidence watu wanataka kuwaua, mupeleke kwa polisi. Tumechoka kusikiza hizi story. Why the change of tune now? No, but we want to know, you guys are saying these things happened. Why can't these issues be taken to the police? During those times tukiongea na tukifanya hizi vitu na nani anaitwa nani, Truth Watchdog. One of the reasons why mimi nilikosana na Truth Watchdog, because niliambia Truth Watchdog all these things zenye uko nayo, mpaka Truth Watchdog aliitwa, aliambiwa akuje nao madisei wa wapi. Hiyo kesi ya Chira ilikuwa kwa DCI gani? Kesi ya Chira ilikuwa kwa DCI gani? Which guys, who remembers Dana sasa? Who remembers where this case was reported? And that's when mimi nilikosana na TWD. So mnataka tena tutapumzika kidogo, after 5 months story tena imekuja. Ya Karuri. Ya ilikuwa Karuri. Huyu amefungua live. Oh, mulete evidence. Oh, postmortem. Nasikia paka DCIO ako na postmortem. And DCIO ana display postmortem ya Chira kama nani? Who is she to display? Ndio ninashangaa. Ati imagine nasikia sijui DCI ameenda kudisplay postmortem ya Chira kwa live. Lakini nyi watu ni wajinga. There's some things you people do in this platform, when someone somewhere decides to take some decisive actions, you guys will be in trouble. We just yap about so many things on TikTok. Nimeona demu wa nduthi. Oh my goodness. Nimeona demu wa nduthi. Demu amebeba mtu anaendesha nduthi. Wah, mwanamke bomba yule. Yani tunaongea vitu za ujinga tu. And you wonder. DCI ati ako na postmortem ya Chira. DCIO, unafanya nini na postmortem ya Chira? As who? Are you the family spokesperson? Are you related to Chira's? You're coming to display kusoma sijui results za postmortem kama nani, DCIO? Ati nilisikia anasema sijui acha pigie Shosho Chira mtim. And I want to tell Shosho Chira, toka kwa hizi ujinga za TikTok. Toka kabisa. And if you gave DCIO postmortem ya Chira, unampatia kama nani? No, they should leave Chira to rest. It's not us. Like, we are telling them to stop. Enough is enough. And you comment section ndio nasema the only people that can also help to stop this nonsense ni nyinyi watu wa comment section. The only people who can stop this ni nyinyi watu wa comment section. And you know what you can do. Mimi nilisha trend kitambo, nataka kutrend nini? Ukiniambia nataka kutrend, I already have created a platform. I have a platform. You are here because ya hii platform yangu. I've built a platform for some time. So wewe enda unda platform. Comment section, you are the only people wenye mnaweza tusaidia kustopisha hizi ujinga. Mkisikianga watu wana discuss hizi story, enda tuma crying emoji. So we have to stop. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. We have to stop all this. No, bado wanaendelea tu Dana, they're still going on. And you know, it's so irritating. Mpaka nasikia sijui DCIO postmortem. Sijui nini nini nini. Guys, let's talk about other things. Let us create other content, eh? Tuende hivi hivi, tuende hii, tuende hii. Sasa nasikia The Best TV anataka kuwa kolo. Wacha tuongelee hiyo content. Tutafute ingine, kuna nini tena inaendelea? Yeah?
Kuna Cindy na Janabi. Wacha tuongelee hiyo, sijui Janabi anapigwa pigwa kofi. Yo. Nasikia kuna Janabi alizalisha mtoto wa 16 years old. By the way, mnajua Janabi alizalisha mtoto wa 16 years old. Kesi ikaenda kwa chief, chief akanyamazisha kesi. Auntie ya Janabi aliintervene. Kuna mtu anakuja na hiyo chai hapa na evidence. So tuangalie vitu zingine yenye at least tunaweza changia changia, tuongee vitu kama hizo nini nini. But now going back to the things of the past. Janabi alizalisha msichana wa 16 years old. Alikuwa anaenda kushikwa. Chief nasikia alihongwa na auntie ya Janabi alihonga chief. Mimi siletingi vitu za ujinga, hiyo evidence inakuja. Si niliwaletea evidence ya kudibia hapa hivyo akasema ni jaba. Si but Janabi alikuja akakubali na nikuonyesha evidence ndio hii. Nikwambia Cindy ana dating matakataka paka mwenyewe mtashangaa. Cindy atafute kwa hata mwanaume mwenye kona akili kidogo. So let us talk about such things. Tulete hizo stories to analyze hapa. Tuangalie stories zingine, vitu hivi hivi tulete to analyze, but sasa kwenda we want to disturb the dead every time. It is not good. Sasa Doreen the King, poa sana. I blame Chira family. They should have gone to court and stopped this. Let me clap for you. Good. Talked about this yesterday. Good. Hizi ndio akili tunataka. These are the minds we want on TikTok. These are the kind of minds. Thank you, Ella. These are the kind of beautiful minds we want on TikTok. Utapata wengine wivu. Unataka kutrend. Oh, sijui nini nini. Hawa ndio watu tunataka pa TikTok. Unaona minds zimesoma. You see the way like the learned minds, hata vitu wenye wana type. Unaona minds zenye zimesoma hata vitu zina type, wana type. Very reasonable, very sensible. Like paka, eh? Yani paka unapenda. Mimi kama ni mwalimu hata ningekupatia kwa sweet niseme thank you, thank you. Unaelewa? When do you have time? When do you have time for yourself? You always on TikTok. You don't follow me enough. So I won't respond to you. These are the kind of minds we want here on TikTok, walai. Trust me. And I talked about this yesterday. They could have gone to court to stop all this. But they can't. Or they don't want, because probably, probably, probably there's something somewhere that we don't know. Probably there's something somewhere that we don't know. And unless someone takes some decisive actions, hizi stories zitaisha. Unless mtu tu siku moja tu amue tu amechukua action nyingine noma sana, hizi vitu zitaisha. Na and I've told people here, siku yenye mtu tu atashikwa tu na kesi ingine ngumu sana ya TikTok, I think itapatia watu a big lesson. Na si tunapelekwa polisi because so much happens at the police station. Utapata kuna kuongwa, umeonga OCS, umeonga sijui DCIO, umeonga sijui PPO, sijui umeonga nani. Ile siku yenye mtu atakanyaga tu koti, ile tu koti tu pap, you guys will learn a lesson. You guys will learn a lesson. Hamutairopokwa. Hamutairopokwa venye wanga mnaropokwa hapa hivi, trust me. Hamutairopokwa. There's some sensitive informations. Kuna information nyingine kabla ukuje TikTok kuongelea, you have to think like 10, 20 times. Kuna some informations ama some criticism kutaka kuleta hapa TikTok, unayapia fikiria mara 10, fikiria mara 20. And wait, tutanyamaza tena 1 month, 2 months, 3 months, 4 months. They will come back again. Yes, tutafika hapo. One day, a day is coming that mtu tu atashikwa hapa hapa tu na kesi ingine ngumu. And I'm giving you examples. I don't want to mention about the late cause hizo zishaisha. Wacha niwapatie example moja. Mnakumbuka kesi ya Collo na Ivy? How many people remember kesi ya Collo na Ivy? How many people remember kesi ya Collo na Ivy? Alikuwa anaitwa Ivy. Si mnakumbuka? If Ivy angeamua kukanyaga hiyo kesi, Collo would have been rotting in prison.
You'll have been serving his time right now. Na by the time ashamaliza kifungo yake, akitoka angerudia kufanya hizo ujinga yenye alikuwa anafanya TikTok. So I'm using that as an example. Kuna siku kesi itakuja tu kushika mtu pap na hakuna kuwithdraw. Kuna siku kesi itashika tu mtu pap and you are linked to everything, na kuna evidence yenye inaenda kukuincriminate. Kuna evidence mingi mzuri sana itatumika against you. Trust me, people will learn a lesson kwa TikTok. Utakumbwa na kukumbuka kuropokwa, hey, si nani ako ndani yako Kamiti sahi, hey, nijikute. Unataka kuropokwa, hey, si una ako Kamiti sahi, nijikute. Unaelewa? Hizo ndo vitu itakuja ku affect. So hawa watu wenye wanafungwanga live, mmoja ni comment section amjulikani, mmoja hata mnaweza tusi tusi mtu mmoja, you rather write kwa comment section hapo ujulikani. Unajua sasa ukiandika vitu, I don't know you, you don't know me, but mimi at least unaweza nitafuta unipate. Watu wenye wanafungua live, at least their people can be traced, wapatikane. But hapa comment, it takes time wewe kujulikana. Hizi ma comments, it will take time for this person to be known. But for us, hata ni oh, huyu wacha tuende, oh, si ndio anaikanga namba yake hapa, wacha tu track hii namba, yeye anapatikana mahali fulani, okay, wacha tu time, oh, wacha tu pap, ashakamatwa. And that's why me nowadays, mi nakuanga carefully TikTok. Oh, yeah. Kuna kuanga careful sana hii TikTok. Naangalianga tu, naangalianga, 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 napindua, napindua, some things inasema inaniudhi, but tunaendelea tu na maisha. So be very careful. So there's someone who wanted to come and talk about something here. Hebu acha nimcall nione kama atapatikana. Wewe una bibi, sikuwe bibi yangu basi. Send me. Nauza nini inbox? Ah, wewe enda uza hizo vitu huko shwari. Cha kuuza hapa. Wacha nimempigia hapatikani. Nauza kidney. Sasa kuuza kidney utabaki na nini? Acha niweke kitu green screen muone. How do I do it? Green screen tafanya aje hapa saa hii? Acha enhance. Oh, enhance ndo hii. Hapana, sio hiyo. Green screen, green screen, green screen effects. Ya ndo hiyo. Ah, guys, nataka msome hii. It is not me. Ah, guys, I want you to read that, eh? Musome, mkishasoma muniambie. Toa namba. Ah, ndio hiyo. Don, advise that small girl to focus on her life. Janabi, nilipata hii text time tulikuwa na Kudibi hapa hivi. Don't advise that small girl to focus on her life. Janabi ni mtu wa wasichana wengi. He had almost two kids in my area, and the last one he was arrested for keeping a minor of about 16 years in his place. And her aunt negotiated with the family and chief akaachiliwa. Thereafter akaendelea na bodaboda pale Holo, but smashing ladies left, right and center. Eh? So advise the girl, she's still young. Hiyo mtu anakuja. Na kuna hii namba chief pia tunaenda kupata. Ndio hiyo. Are you sure is HIV negative? Eh, wewe, wewe, wewe. Stories za HIV tu hapa. Stories za HIV tu hapa. We. We. Wewe, hatujasoma. No, mshasoma hiki tumekaa pa 5 minutes. Stories za HIV tu hapa. Unaelewa? Cindy sana anajifanya mjanja. Hey, niliambia Cindy niko na faili yake. Niliambia Cindy niko na faili yake, hata zingine sitaki kutoa. Endelea. This is not me.
Wote na Cindy ni malaya. Wanasemanga if you walk with a thief, sijui sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Mambo ni mengi. Hebu acha nimpigie nione kama atakuja pasa. Wacha nimcall. Holo ninajua, wewe hujui Holo. Hizo side zote mimi najua paka Seme, Kombewa, Koile, Kolunje, wapi yote. All sides of Seme yote najua. Holo najua from the tip of my hands. Paka kwa kina Janabi mimi najua. Na nilichangia Janabi hapa pesa ya rent 28,000 shillings. When Janabi, guys, hebu mujiulize ama watu walinicheza. Janabi alikuwa kwa Cindy anachangiwa rent. Guys, am I nasikika? Naambiwa my life ended due to lack of internet. Am I here? Am I here? Oh, yeah. Someone was calling me, sijui ati ameblokiwa, sijui nini. I don't know. I don't know. Mimi sijui. Huko saa, asanteni sana. So, apparently Janabi was once arrested for keeping a minor in his house. Si ati alizaa na minor. Yeah, minor nilelewa vibaya. I withdraw that statement. He was apparently arrested. He had a child with a certain girl huko kwa village. Ako na watoto. Ndio maana nilimuuliza hapo kuna watoto. Alafu nasikia akashikwa na chief. Guys, do you know that having a minor or having sex with a minor is an offense under the is an offense? And unaweza kuwa jailed, unaweza pata hata life imprisonment. Unaelewa? Do you know that? So Janabi was apparently reported kwa chief na anti yake akanegotiate na chief akaachiliwa. This is someone that came in my platform, alikuwa kwa Cindy akachangiwa. Wakachanga changa Cindy akaona imboka iendi. Hebu tuone. Wakachangia changia wakaona imboka iendi. Mimi nikahurumia boy child, nikaleta boy child hapa tukamchangia 28,000. Nikaleta paka marafiki zangu akina Nyanginya Alego akamhurumia sijui nini nini nini. Kumbe baadaye, kumbe watu walikuwa wamepanga na Cindy. The thing was, hii pesa kumbe inafaa wagawane na Cindy. Hii pesa itumike kwenda Nairobi. Hakuna watoto wangapi? Wacha nike green screen tena. Ndio hiyo. Munasoma, munaiona? Alafu Cindy akiona ataniambia ati desperation, ati Don is desperation. Anasemanga Don is desperation. Don is after desperation. Yeah, kama mnaisoma. Don, advise that small girl to focus on her life. Janabi ni mtu wa wasichana wengi. He said almost 2 kids in my area, and the last one he was arrested for keeping a minor of about 16 years in his place. And the aunt negotiated with the family and chief akaachiliwa. Thereafter akaendelea na bodaboda pale Holo, Holo, Holo iko Seme, but smashing ladies left, right and center. So advise the girl, she's still young. Unaona watu wenye wanaandika past is past. Wewe mwenye unaandika past in past, siku moja mtu atakuja kulala na mtoto wako wewe, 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 wewe. Unaona watu wenye wanaandika past is past. TikTok has so stupid watu wenye kuna akili ya ujinga. Wenye wanaandika that is the past. Someone will come sleep with your child, apeleke kwa chief, apeleke kwa polisi, ukuje uongo upewe pesa, then you withdraw the case. Someone like you, Gianna, you're writing that is past. Surely someone who has a mind like you, like yours. Siku moja mtu atakuja kulala na mtoto wenyu, mtoto wenyu msichana, ama mtoto wenyu atabakwa. Alafu muende kwa chief, muende kwa polisi, mubribiwe, mu withdraw. Ah, ni kawaida ya dunia, kila mtu anakosanga. Hakuna mtu mwenye sio mwenye dhambi. Ni sawa, wacha tumsamehe. That's the kind of reasoning we have.
That's the kind of reasoning we have. That's the kind of reasoning we have. Utapata hata kuna mtu imepatikana, sijui mtu amefanya makosa fulani, hata mtu ameua mtu, unakuja kusema wewe kuna evidence mtu alio, oh, wewe mbona unamwingilia, unatafuta views na huyu. That's the kind of mentality we have here on TikTok. But we are just watching. Tunaangalia na macho moja. Utapata mso, oh, ni desperation. Ni desperation. Ni desperation. Ni desperation. Ndio ninawambia comment hivyo itakuja kukupata. Mtu atakuja kukaba, inaitwa kukaba ama kufanya nini? Kubaka mtoto wako, a minor, who is a minor. Mtu atakuja kubaka mtoto wako who is a minor. Utaenda kuripot kwa police station. Watakuja wa compromise police na wakucompromise pia na pesa. Then you withdraw the case. Na labda mtoto wako saizi amepata virusi. Unaelewa? Labda mtoto wako ameachiwa virusi. Ah, mi nimepata 200,000, nimepata half a million, nimepata 1 million. Watu hufanya makosa. Kurudia kosa ndio mbaya. Mbona mnamuongelea, mnatafuta views na yeye? Sio story ilishaisha. Unaelewa? Hiyo story ilishaisha. Stupidity of the highest level. Stupidity of the highest level. When evils or when wrongs happen, when you keep quiet and you do not talk about it, watoto wakibakwa. Do you know we have a society whereby some women, and what hurts the most, lakini wanawake siku hizi mumekuwa wajinga, wanawake wengi siku hizi mumekuwa wajinga. Hey, imagine we are having a society whereby women are normalizing small girls to be kidnapped. Most women are normalizing small girls kubakwa. Sitaki kusema the R word. Most women are normalizing some small girls kubakwa, and it's okay with them. Women don't defend themselves. Women don't stand up against the rots that are happening. No, venye hawa wasichana wadogo sai, these girls who are 16 years, 15, 13, 14. The wrongs that are happening to them and you people are covering up, eh? When they grow up, wakikuwa age yenyu, watakuwa more toxic waliko. Wakigrow up wakikuwa age yenyu, ai, mnadhani nyinyi ni toxic. You think most of you are toxic. When these children grow up, because you've covered for these wrongs, you never defended them, they will be lethal. Hizo malaya yenye wengine wenyu mnafanya, watafanya malaya hata kuliko. Hizi heartbreak yenye siku hizi wanawake ni wajanja kwa kupeana heartbreak. Watapeana tu heartbreak zingine hata kuna. We'll be having even women in the future wenye watakuwa mafias hata more than men. Because you people are just looking like this. Haven't you seen women trolling their fellow women? See, that's when inasema you people, you don't even stand up for your own. Like, you guys don't even support yourselves. Wanawake wa siku hizi wengi wao wanapata mwanamke mwenzao msichana, wanaenda kusupport mediocre kwa platform za wanawake wengine. I keep on looking at this and I'm like, oh, wanawake kwani siku hizi mumekuwa na, yani women nowadays like, mumekuwa noma. Acha niwapigie makofi because most of you enjoy that. Amele Bunjo hapa kidogo niongee na wewe. Sikuwa nimeona hapo, sikuwa nimekuona hapo hivyo. Moderators mko chap chap. Okay, you don't even mute, you mute and block because they will be here next time. You mute me, I don't mind. Let me tell you, I don't mind losing people. Even if they can all be blocked nibaki na 10,000 followers, I don't mind. Because at the end of the day, you don't know me. You don't know where I come from. You know nothing about my life. Unaelewa? And you will never know. And let me tell you, if I was a bad person, if I was the person that most of you allege kwa hii dunia, Niko na watu nilienda nao shule wako hii TikTok. They know me very well. They know my characters back in school. All my education, all my journey of education, all my journey yangu yote ya masomo, I've got schoolmates hapa. The people I went to school with, the people I've studied with ever since nimekuwa primary, high school, kole, wapi, they are here. You'll never even see one of them kukuja kupanda live moja. You don't, yuko hivi, yuko hivi, hivi. You will never. There are people who know me very well, very well here on TikTok. If I was the person you allege I am, ama kama sijui nini, you will never come see them here. Or sijui because mienendo yangu, unaelewa? And there are people who know me very well. Si ati sio watu wengi wanijua, watu wengi wananijua hapa hivi. So many people know me here. So many people know me. A lot of people know me. Kwa hii app niko na relatives pia. They are listening to me. Probably 1, 2, 3 of them are here. Some that I even support, they are listening to me. Kuna wenye wananiita uncle, kuna wenye wananiita bro. Elewa. Niko na watu hapa nimefanya nao 1 2 3, they are listening to me. So wewe mtu mwenye uko na makasiriko unakuja kuongea vitu like na kuangalia tu ninakushangaa because you have a lot of problem, you have to deal with your problems. We all have problems that we are dealing with. We are dealing with. So naangalianga tu nasema guys, uko na shida. Eh? Naangalianga tu hapa hivi, hey guys, huyu ako na shida. Unaelewa? Kuna mwingine nimeona kwa live ya Gig and I looked at this person, I'm like, ai, oh, ninajua Don. Huyu jamaa kuna time alikuwa analala kwa streets, sijui nini. Hata siku moja mimi sijalala kwa streets ever since I was born. Na nashukuru Mungu for that. Hata siku moja hakuna siku nimelala kwa streets. Wow, nimeona nini? Hakuna siku nimelala kwa streets. Hata siku moja. And I thank God for that. Kuteseka nayo tumeteseka. Hakuna kuteseka nayo iko. Tumeteseka growing up, life was hard mazee, being raised by a single mother mazee, chakula kupata ni shida sometimes, school fees nini nini, oh, sijui, eh. And that is what has shaped us to be whom we are today. Na kuna kila so many people wamepita different kind of hardships. It's normal, it's part of life, unaona. But there are some places whereby kuna watu wenye wako, we thank God that hakutufikisha hizo places, or maybe we never passed through those routes and stuff like that. Kuna mtu nilikuwa nataka kuja ongea hapo, acha nipigie tena nione kata kama huyu jamaa na kama ameshika simu. Woo, we mtap, hebu let's tap to tap tufike 30K. Huyu jamaa na kama, huyu jamaa anakuja, huyo jamaa anakuja, anakuja, walai, he's coming, anakuja, the guy is coming, anakuja, huyo jamaa anakuja. Let's up tufike 30K. Mnasemanga oh, sijui Don sijui nini nini, yuwapa analeta lion, eh? Which lion? Kuna lion yako imepotea, kuna lion yako imepotea. Hey Libby, Libby mambo, how you doing Libby? Eh? Kuna wacha nisalamie rafiki yangu huyo, rafiki yangu mzuri sana. Eh? Kuna lion yangu imepotea. There are people that I really love and respect, like wanapatianga heshima ingine sana up, like they are amazing people, very wonderful people. Oh, that's good Libby. Yeah. Acha niangalie kama huyu jamaa anakuja. And a stupid uneducated person that atakuja kusema uko na wivu, but we have to condole, like we have to condemn such people. Atunaambia Githaiga atameza dawa kufa. Amejiamini anameza dawa. Githaiga probably will even live longer than you. Go away, King Master. Takataka. You've got even no reasons to continue living. When ni useless, when ni takataka, like una benefit society na nini? Like mtu kama King Master na benefit society na nini? Ona mtu kama Githaiga akuna shamba amelima, akuna mayai anapatia community, akuna ngwashe anafanya vitu zake, akuna biashara. He helps People so much. Look at how vocal it koma. So can you even we tuma tu nita cancel. Tuma hata mara 100 nita cancel. You want to interfere with my life, nita cancel. Can you even compare King Master na Githaiga? Honestly speaking. Yeah. I'm talking about Githaiga because alitusi Githaiga and so we have to respect people living with HIV and AIDS. Alafu mtu mwingine tena anataka kuambia hapa hivi ni msichana anaitwa Cindy. No wonder Cindy anakutana na watu wenye kuna tabia chafu kama zake. No wonder Cindy anakutana na watu wenye kuna tabia na nuka kama yake. No wonder Cindy anakutana na and the only person mwenye angechange Cindy was Don Gray. Don Githaiga nitafute nimsaidie kesi kama daktari Profi. Jamaa juu kitu amefanya. Mmoja, if you've gone to school, unaelewa. So then Cindy, mtu mwenye angechange Cindy na angepatia Cindy adabu na kuwa na tabia njema ni Don Gray. But Don Gray aliona huyu ni takataka, wacha ni achane. Kwani nini yangu iko wapi? Kidogo tu. Am I still hanging? Am I still hanging? Network yangu ilikuwa imeenda. Bado nina hang ama bado niko? Am I still hanging ama?
Uko sawa kabisa, hujahang. You are okay.
Aya, sawa. So mtu kama Cindy, sawa. Mtu kama Cindy ni takataka. Wewe Cindy uko na mtoto. You have a child. You want to introduce like 100 men
Huyo naye amelala na watu wengi kweli.
to your
Ukiona tu kwa hizi mitandao, what the fuck? Huyo naye ametushinda na wanaume kwa hizi.
unataka kuintroduce like wana
Unaweza fanya wanaume kulala na wanaume kuwa content. Haki nashindwaga na Wakenya saa zingine.
msichana malaya mpaka tu unashangaa.
Saizi yako na ule mwingine msichana naye alijitokezea akasema ni bwana yake sijui ama ni boyfriend. Anapatanga tu the wrong. Wewe kaa chini ukajiuliza kwa nini napatanga tu wrong people in my life.
Ni laana. Ni laana hiyo.
Yeah.
Laana hiyo, laana. Watu kama utapata ni watu walilaaniwa tu, kuna malaani inawafuata kwa maisha yao.
Nimetuma hiyo siku hapa na akaenda akaniblock kila mahali, nikasema hata huyu akiniblock ako na maana gani kwa maisha yake? Hakuna kitu yenye unaweza soma kutoka kwa Cindy. Ni usherati tu na tabia mbaya na kulialia ovyo ovyo kama mtu mwenye amepungukiwa na akili.
So tuna supportingi vitu za ujinga sana kwa hii platform. Na mimi nashangaa na watu wenye bado wana mlilaniwa ama ni nguvu za giza ndio inawapeleka huko. I don't understand.
Wenyewe ndiye nguvu zenyewe za kiza hizo, wenyewe ndio hao. So Cindy
Nguvu za giza kabisa.
anaokota matakataka analeta kwake, tusi anasifukuza. Wacha nikwambia, hakuna mwanaume wa akili mwenye anaweza Cindy mwenye ako kwa hii street. Mtu mwenye amechingiza ndizi na cucumber tukiona. Mwanaume mkali mwenye atapeleka kwa aenda introduce isipokuwa wazimu kama King Masters na hao wengine.
Hakuna. Hakuna. Lazima pate wa awe ndazimu ndo anaweza muentertain.
A normal man, sidhani kama Cindy anaweza pata.
Awe ndazimu tu. Kuna kijana anataka kutafuta kuja hapa ni.
Tuko na wanawake hapo wenye wako reasonable, wenye wako na nini na dignity zao.
Kuna kijana anataka kutafuta hapa hivi.
Huyu, wacha niwaambie, huyu Cindy, wacha niwaambie. Watu wanaendanga hapa si ati wanampenda ati ni celeb, wanaendanga kuangalia drama. Na hao wanaume wenye wanapendanga kununua ma cheap women ndio wanaenda hapo wakimgift. Ndio wananyonga na yeye. Mbona hakuna kitu mzuri hapo? Hata sura wanasemaka ako na sura mzuri. Mtu anakula kama nini? At the age of sijui ako 20 something or 30 something. Unakula chakula ya mtu mwenye anafanya kazi ya mchengo mwanamke, na akifika 40 atanona aje? Si atakaa kama kanyumba kadogo. Huyo ndugu yake akioa ama niece wako ama nephew itakuwa shida. She eats a lot na ana table manners huyo Cindy. Those are the type of King Master. So King Master, wacha kutusi watu. That is your type, eh? Uko unakaa hapo mpaka mamako mko ameleta kuku, mnakombania kuku yenye mama ya Cindy ameleta.
Mnakaa kama machokora wawili, watu wenye hawana akili. Kwa huwezi tusi Kitaika. Kitaika is far better than you. Na wewe mwenyewe kwa hiyo mwili yako hata vile unakaanga hivyo. I think you have something medical you need a help. Eh? Si ati ukimwi peke yake ndio ugonjwa. Kuna maugonjwa zingine zenye watu wanakaa nazo kwa hiyo mwili. Wewe unakaanga kama mtu mwenye ako anemic. So enda ujifanyie research ujue uko na shida gani ndio kuje waambie watu. Juu kukula yenye unakula, King Master, kama unoni you have a problem also. Na watu wengine wanatusi watu wa ukimwi na wachaifanya hata test hata moja. Ajui kama ako nayo ama yeye hana. Na ujui ya kesho pia kama hujazeeka. Si ati ukimwi lazima upanue miguu ndio upate, hata accident unapata. Vitu mingi zinatendeka tu na mtu anapata. So be careful what you speak. Be careful. Juu leo unaweza kosa na kesho ukuwe nayo, eh? Vitu zingine kwa hizi ma street zinasinya watu. Zinasinya watu kabisa. Watu wenye wanasinya watu kwa hizi street, mmoja ni King Master, huyo Cindy, sijui ni nini. Hata Kitaika alisema hawa Wajaluo, hata kama Kita Don King ni Mjaluo, lakini Wajaluo mnakuanga na shida da Don King. Wengi wenu 98% wako na shida.
No, no, au ni wenye wako na malaana walitembelewa na anyuola. Kwa Kimeleto kuna kitu inaitwa anyuola, ile laana ya uzazi.
Nao ndio wamekuja kwa TikTok, hao wenye wako na laana ndio wenye wako kwa TikTok, hao Wajaluo wenye wako na laana ndio wenye wako.
Eh. Wanatuharibia jina. Huh? Wanatuharibia jina kabisa. Huh?
Na hapo vile alikuja naye akatuonyesha kinembe yake.
Wanatuharibia jina.
Sasa alichukua kinembe yake anafikiria konde ndio maana. Kinembe, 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 kinembe. Inasema huyu mwanamke ako na wazimu. At her age kuweka kinembe kwa internet ni kitu ya kujifunia.
Natafuta kuna mtu ako na chai ya huyu bibi bwana wa Cindy, huyu Janabi. Janabi,
Huyo naye ni malaya mwingine. Uliona hizo mandevu, hizo mandevu ni salaana.
kuna village imeitwa Janabi yake, wacha atatuletea chai yake hapa leo, mzuri kabisa, paka iko na chief wa kwao. Eh? Janabi sasa ni mtu mwenye nafaa kuwe jela.
Anakaa ni kama hao watu wenye wanakimbianga usiku wakifanya hiyo vitu.
Ni mtu mwenye nafaa kuwe jela sasa hii. Hata huyo chief inafaa chukuliwa hatua because chief alis Hmm?
Ndio umesema tu mimi nimwangalie hiyo macho yake nafanana na hao watu wenye wanafanyanga vitu usiku. Eh? Wanatembea na matoi hizo, unajua hizo matoi za wenye watoto wanacheza nazo zenye zinakaa kama risa, kama bunduki.
Eh. Oh. Ako wapi?
He's nobody, you can see that.
Nimempigia hajashika but tutampigia baadaye.
Kitu chenye mpeleka hapo ni njaa na nini na huyo mwanamke malaya tu. Ikiwa mtu anapendanga penye kuna umalaya afurahia aende. Aliona King Master akiambiwa ya kwamba walikuwa wanatumia sijui red light, blue light, sijui green light.
Ndo maana mimi naambianga watu
Huyo pia akasema wacha nifike huko nione hizo malight.
ndo maana mimi naambianga watu wajitume. Like imagine desperation imepeleka huyu kijana kwa Cindy. Desperation. Desperation imepeleka huyu kijana kwa Cindy. What time is it?
Master alitoka huko amekonda. Cindy naye uzuri wake, mtu akikula chakula chako unalala kwa mwili yake 24/7.
Yeah.
Hauwezi toa, anasema sukuma ndani na anakupika mangumi, ingiza katikati kabisa. Huyo anaumia.
Eh? Desperation imepeleka because huyu kijana mama kuku, huyu kijana angekuwa anajiweza, angekuwa na kazi yake, anajituma, akona nyumba yake. Mmoja nilimchangia hapa. Huyu kijana mmoja nilimchangia hapa 28,000 shillings arrears ya rent. Mimi sikuwa najua ni anaenda kwa Cindy. Nilimchangia hapa kwa platform yangu nikimhurumia boy child. Desperation imemtuma kwa Cindy. Hata huyu atauawa asipochunga huyo.
Lakini hata nyinyi mkichangianga watu hamwangaliingi macho ya hao watu. Huyo mtu ni jambazi wa kuma na anaiba hiyo kuma ya Cindy.
Mimi sikujua. Ningejua huu mtu anajuana na Cindy na ataenda kwa Cindy kwa sababu alienda kwa Cindy achangiwe. Cindy akashindwa kumchangia akamdrop kama umbwa. Nikamhurumia nikasema mtafute huyu kijana kuja hapa tumchangie. Tukamchangia.
Kwa hivyo yeye anadinya kitu mwenye alimdrop, anadinya, wacha aidinye. Tena yeye yake nakaanga kama nini? Kama nini mdomo ya omweri.
Eh. Noma noma.
Wacha noma noma, hao nao combination yao imekuwa very nzuri. Proki proki, huyo proki kwa akili na huyo proki kwa pesa.
Lakini mimi najiuliza, no, correct me Mama Kuku, we ni mwanamke na uko na mtoto umezaa, unaelewa, like from a woman's perspective, hizi vitu yenye Cindy anafanya Na kuna mtoto kwa nyumba.
Proki proki.
Will it affect the child in the long run? Like na sana sana ule mtoto wa kiume. Ama ni aje?
Kwanza wacha nikwambie the Don King. Hata mimi nikiona hivyo na naangalia mtoto wangu ninatetemeka, nafikiria. Eh? Nafikiria yani, wacha nikwambie the Don King, hata wewe tu mama unaoka mtoto kama ameanza kujua hizi vitu, akupate kama umetoa nguo, it will affect you.
Yeah.
It will affect you. Hata ukilala kwa nyumba kwa room moja, hata kitanda kushake, hautataka kama mama. Lakini huyu mwenye analeta hiyo age, unajua sio ya kusahau. Huyo mtoto amefika age from mi vitu zenye niliona nikiwa from 7 years mpaka 13 years haitokangi. So huyo mtoto anaweka hizo memory. Sasa wakati atakuwa mkubwa, zitaanza sasa kumuaffect sasa vizuri kabisa. Kama hatapata mtu wa kumsaidia, aenda aone psychologist na vitu. Unakumbuka mpaka mtoto wake alipata Cindy amejiwekea kukumba aka anapiga nduru.
Yes.
Alikuwa amempata kama amejiwekea cucumber yenye nakaa karibu mita 3 na akashindwa atoe ama aache. Aliacha tu akaendelea kuitumia mtoto akamwangalia akasimama hapo na akafunga mlango na akaenda akaita marafiki zao akawaambia nimepata mama amekimbiza cucumber aka anajifanya fanya huko chini. Unajua hiyo story?
Mtoto alimuona.
Eh, alimuona kama amechingiza yote.
Mtoto alimuona.
Eh, alimpata.
Thank you, Effie. Oh my goodness. What? Hebu tupatie Doc mic tusikie kidogo.
So that child is really
Doc, mambo.
Poa.
Tuambie tusikie.
Mimi naongelelea about hiyo kutroll mtu about HIV. Huyo Gita nani as in Broki sahii
Ongea tusikie.
Wacha ni kwa nini wenye wanasema ni lie, ngojea kwanza, wenye wanasema ni lie, wacha ni mkuje kwa uli yangu naenda kurepost.
akifailiwa case about kutroll.
Saizi hiyo itakuwa the last nini.
Repost.
Video yenye nimepost ya Cindy mtoto wake akimpata akijidinya. I'm going to post it right away. Ninarudi, wacha ni drop.
Sawa sawa. Doc, chukua mic.
Nilikuwa naongelea about nani kuongelea Broki kutroll Githaiga about HIV status. Akifailiwa case Broki hatafaulu. Atalipia na ataumia bure. Hiyo si poa. Ataumia na hatapenda. Atachukia Githaiga milele bure tu. Hiyo si poa.
And you know, mwenye angekuwa
Kutroll mtu na status zake it's not good. Yeah.
Mwenye angekuwa mtu mwenye amesoma, ako na akili zake, he couldn't have done something like that.
Yeah, ajielewi.
Unaona? Na unakuja kumtroll online. Unaona? Eh? Unakuja kumtroll online.
Unatroll mtu online. Imagine hiyo ni enough evidence ya kumfunga.
Na venye Githaiga, huyu jamaa ana joke na Githaiga.
So Broki inafaa.
Na venye Githaiga sasa ako na matu connections. Ule jamaa anacheza huyo. Na wewe King Master, unaishi Nairobi. Githaiga ako Nairobi. Na Githaiga sasa kuna connection na Nairobi. Unaweza finywa makende wewe. Ucheza wewe. Wewe hujui. Wewe bado ni kijana mdogo, hujui venye watu survive hizi streets. Ngoja. Acha kwanza
Yeah, anaona ako sawa kabisa. Yeah, anaona ako sawa but hayuko sawa. Sidhani kama ako normal huyo mtu. Juu hawezi kuwa anaongea shit hivi kila mahali.
I think that boy is not okay somewhere. Come to think of it, kuna kasoro mahali.
Hey, inafaa ende check up. Inafaa atestiwe brain aone kama ni mtu ako sawa ama hayuko sawa. Mtu hawezi kuwa anaongea hivyo.
Tunaweza kuwa tuna deal na mwenda wazimu.
Na mwenda wazimu anafaa kuwa huko Mathare na sisi tunadili nao. Anafaa achekiwe. Alafu au kama mwanaume mzima una depend on women, atufanyiwe kila kitu, yaani wewe 24/7 unategemea tu wanawake ndio wakusaidie.
Imagine.
Aje? Amani anafaa hustle. Yeye ndio kichwa ya familia, not women kumsupport every kila mahali. Yeye ni wanawake tu anataka wamsupport. Kwani hawezi tafuta kazi ajihustlie?
Yeye ni kukula kwa sweat. Yeye ni kunyonya tu wanawake.
Anatafuta atapata.
Wacha ni mute, kuna kelele.
Kitu yenyewe anatafuta atapata soon. Wacha ang'ang'ane kabisa. Maybe hata Githaiga anamhurumia tu. Juu niko sure Broki will suffer.
Yeah, Githaiga, umejua sasa shida ya Githaiga ni moja.
Atasuffer.
Githaiga kuanga na huruma mingi sana. Na mimi kuna time nilimwambianga wewe hizi huruma zako sometimes ekanga kando. Eh? You know, is that person yeah.
Inafaa amfunze lesson kwanza. Najua akimfunza lesson watu ataogopa watu wengine, but anaona kila mtu tu hakuna kitu anaweza mfanyia, so ataendelea tu kutroll watu. Na hiyo si poa, especially kutroll mtu na status yake ya ugonjwa, hiyo naye ataumia.
Inafaa kanyagwe kidogo.
Hapo hakuna kujitetea. Doni ameenda chai. I think anarudi tu saizi.
Wait, are we still here?
Yes.
Okay. Sasa nataka kuna mtu alitupatia
Kuna mtu?
No. Tracy, kama kawaida we give breakfast. Ametupatia break. I always give breakfast every day in the morning. So I want to give five people.
Okay.
That's how we normally do it. Yeah. Nina hang kwa sababu niko kwa barabara.
Ni sawa.
So Tracy, yeah. So thanks doc, thanks so much for informing us.
Thank you.
Sawa sawa. Haya, Stacy Panda. Tracy anaitwa Tracy. No. Mwenye anataka kutuongezea breakfast pia namba iko hapo. We only have for five people. Kama unaweza tuongezea, tuko na namba hapo juu pia. Tracy, nimekuinvite na una cancel ama? Net na kam. Haya sawa, wacha nikungoje. Niko kwa barabara, that's why. Ukiona net yangu ina fluctuate, it's because I'm on the road. Niko kwa barabara. Acha nipanguze hii kamera.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.